Nyoyo kamshabikia Alikiba, Simba itakuua.
Uko sahihi.
Haya, kacheza na nani juzi?
Kwa sababu uongozi wao ni janja janja.
Na
Tumalize hivyo kwamba uongozi wao ni janja janja.
Uongozi wa nani?
Wa Simba au Sanda sio Sanda.
Wamesajili kikosi cha bilioni 7.
Mavumbini. Ambao sisi tungemtoa anani Mzize, ndio hela yao ambao wangelipa wao. Ndio usajili wao yani. Tungemtoa Mzize ndio usajili wa hao.
Kwani Mzize ni kiasi gani? Shilingi ngapi mnauza?
Baba wewe, hela ni nyingi.
Hebu tuombe radhi.
Tuombe radhi kidogo.
Au amuuzi?
Yule mtoto tunamtoaje kama alivyotoka Fred?
Kaka, tuombe radhi.
Tunamtoaje kama Vunja Bei?
Matapeli.
Tunamtoaje kama Vunja Bei? Mtoto kama Mzize tunamtoaje kama Vunja Bei?
Peleke wapi?
Bado yuko sawa.
Tunampeleka wapi?
Aende wapi?
Wewe watu wanapiga kelele tu, wao Yanga wana roho mbaya. Si hatuna roho mbaya, tuna mipango. Yaani huu mwaka tuna mipango.
Mpango gani?
Yaani sisi lazima tulete hapa kombe.
Kombe la klabu bingwa.
Yes, tumesimangwa sana. Lakini mimi mtu wa kwanza ambaye nampa heshima ni yeye.
Hapa tuko Tanzania.
Na uongozi wote wa GSM na viongozi wote nawapa heshima zao juu.
Engineer.
Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa sababu hii timu tuliokuwa nayo sasa hivi. Hii timu tuliokuwa nayo sasa hivi. Huyo mwenyewe anajua hiyo juu tulivyocheza nao asingekuwa refa kuwabeba. Tano zilikuwa zinarudi.
Kabisa, ni kweli kabisa. Sio uongo, ni kweli.
Kaka, hebu sema ukweli. Sema vya moyoni. Sema vya moyoni.
Ulikuwa unakula tano uli tatu.
Ila relax, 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 relax.
Tarehe 8 ulibebwa hujabebwa?
Hujabebwa tarehe 8.
Ilikuwa 3-3-1.
Kwa hiyo ungefungwa tatu.
3-1.
Kuna faulu ilichezwa pale.
Kwa ile moja walituonea mtani.
Haya yanamaanisha yaani matokeo ya kama walifaliwa ingekuwa waki kushinda 3-1 ila sio
Marefa ndo wamewabeba, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia Mo amerudi ile tabia yake kuwabeba marefa, si ndio?
hajatubeba.
Sasa huu mwaka mimi nakueleza my friend, kijana wangu nakupenda sana, wewe ni mtoto wangu kwanza. Hama huko.
Siwezi kuhama nikika
Matapeli huko kwenye uongozi wako kuna matapeli tu, janja janja, tapeli tapeli. Hivyo unatuambia kwamba eti bilioni 7 kwa usajili wa hawa wachezaji mliowaleta. Mchezaji anakuja hapa Tanzania ana goli moja.
nani
Mnamtoa nani Vunja Bei? Mnamtoa Vunja Bei, mnamleta mchezaji ana goli moja hapa Tanzania.
tutamwona kesho.
Sisi tunataka timu yaani mimi nataka mimi na wewe tushindane. Kwa sababu mimi na wewe ndo wakubwa, mimi na wewe ndo wakubwa. Hata mtu achana nao. Mimi na wewe ndo wakubwa. Ninapochukua mimi kombe tu tuna ile kupigana, yani tunapigana.
Tutapigana sana.
Sio, umenielewa? Lakini unani usajili wenu wa kitapeli.
Hilo na
Haiwezekani. Wewe unaenda kumchukua mchezaji huko alikotoka, yani timu yake iko nafasi ya 10 my friend. Una timu ipo? Pole.
Bwana, umeumia kuondoka kwa Fred?
Mimi bwana nashukuru sana. Mimi binafsi sio Fred tu.
Umeumia kuondoka kwa Fred?
Hata mchezaji tunamchukua nani huyu? Nani huyu ambaye achezi sasa hivi?
Baleke.
Baleke, yes. Yaani mimi niwaambieni ukweli waandishi wa habari. Simba kuna kitu fulani kinawatekenya wao kwa wao ambacho hakijui.
Tunawatekenya.
Yes. Kwa sababu haiwezekani umchukue mchezaji ambaye aliotoka huko ana goli 2, unamwacha Baleke ana goli 8. Kweli inakuingia kichwani? Haya, leo unamwachia Vunja Bei, unaenda kumchukua mchezaji ametoka huko alikotoka ana goli 1.
Agizo la kocha.
Haya, no. Ni uongo.
Pendekezo la kocha.
Sisi ametuambia Mohamed Ali ametuambia kana kwamba wachezaji waliokuja hapa Tanzania walikuwa ni mapendekezo ya kocha, si ndio? Why wanafeli? Tuulizane hapo, why wanafeli? Mimi nawaambia hawa wanajipa moyo kwa sababu ya kumfunga Tabora goli 3. Tabora bado hawajawa, hawana timu hawa bado. Yes, hawana timu. Hawana timu, mimi nakueleza hawana timu.
Bwana Yakuba, Bwana Makambo.
Yakuba.
Niambie.
angalia mechi ya kesho.
Mimi naona hapa tunatafuta kopi tu mzee wangu.
Namuona huyu Ateba ni mtu au sio mtu?
Ila mimi nakupa ahadi. Naomba tubadilishane namba. Mwaka huu uchukue kombe. Mtani mwaka huu kombe uchukui.
Bwana,
Kombe uchukui my friend.
matokeo ya Azam umeyasikia?
Wewe usiongee hivyo mwandishi. Mimi kiukweli mimi sisemi kitu kinatoka moyoni kabisa. Moyo wangu umeumia.
Umeumia.
Kwa sababu Azam sio kwamba alikuwa wanajigombania wao wenyewe. Azam ilikuwa inawakilisha Tanzania. Azam ilitakiwa amalize hapa hapa, hata kama ingefanyika hata ufigisu kidogo udamfu pale, tungemaliza game hapa hapa. Hey! Leo Azam ameenda.
Azam wanakwama wapi?
Azam wana wachezaji wazuri kaka.
Wanakwama wapi?
Mimi sielewi, yani mimi sielewi Azam. Mimi kuna muda nakaa najiuliza Azam. Kwa sababu ukiangalia Yanga na Simba, usajili wa Azam ni mkubwa kuliko Yanga na Simba.
Hawana shida ya pesa. Azam sio lialia. Azam wanapewa kila kinachohitajika. Mimi sijui wanafeli wapi. Mbona mimi namuonaga huyu mchezaji wetu huyu Fei akicheza na Simba, mbona anawahi sana? Alikuwa. Mbona anawahi sana akicheza na Simba golini? Wahi kwenye haya matokeo mengine haya hawahi golini. Anafeli wapi? Anafeli wapi yule mtoto yule?
Chengula. Bwana mama umemsikia?
Mama wangu, cha kwanza kabisa ndo huwa anasemaga kila siku, ndugu zangu, yaani ukiniletea shabiki wa Simba mwenye physical appearance nzuri kama huyu mama na kulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Hakuna mabeautiful onyinye, tunasema mabeautiful onyinye, madada wazuri. Ni dada umepoa. Ningekuwa chawa Mwijaku, ningekwambia umepoa, umepoa, umepoa dada. Lakini kwa sababu sisi ni familia, usimuona? Mimi hapa hii jezi ni ya msimu uliopita, lakini ukiangalia hapa tafiri ya msimu huu.
Uzuri wa jezi unachangia.
Unasema very good, excellent. Kwa mimi naonekana mzuri kupitia hii jezi. Ila hii jezi ni nzuri kuliko mimi. Hiyo tabaki kwa fact. So nilikwambia brother, hii mechi ya leo ni kama mazoezi tu. Umeshanielewa? Tumekuja kufanya mazoezi, wamekula 10 bila, 10 bila zao, waende Burundi wakatutangazia hii mechi. Hata Kenya nafikiri hawajatuona. Kuna watu ambao tunawasubiria. Kuna Mamelodi, kuna somebody Ahali, kuna Wydad, Wydad wako shirikisho
Timu za maana.
Waburundi ni wabovu, maana kwao ndo wameongoza.
na somebody Simba. Kwa kuna timu nzuri ambazo tunazitaka tuje
Wanasema wa Burundi ni wabovu, maana kwao ndo viongozi.
Ndio viongozi kule.
tujipime nazo. Leo niliwaambia ndugu zangu, Clatous Chota Chama, Triple C mwenye magoli
Kwao ndo mabingwa wanawakilisha taifa lao.
Mguu umenyooka.
mengi, namba 10 bora mwenye magoli mengi Afrika, leo tumemwona, na hatuwezi kujipima dhidi ya timu ndogo kama hii. Tunawasubiri wale majiant tuje tuwaonyeshe namna gani tulipojisajili. Ndio maana nimesema hivi kaka, nisipofika fainali au nusu fainali msimu huu kwa jinsi nilivyo mimi kama Kefa Chengula naacha kushabikia mpira kwa sababu itakuwa haina maana. Yaani level ambazo anafikia Simba ambayo yupo nafasi ya 3 kwenye ligi kuu na sisi ambao tunaongoza ligi tuwe nafasi tufike robo finali, tuna quality ya kwenda kufika finali. Kama tusipofika finali basi papatu papatu, Mungu nisaidie, ni nusu finali.
Wengi wanasema mnapewa mchekea.
Nani mchekea? Na mimi ndio maana nimesema kwa the way jinsi tulivyo sisi, na kwa sababu Vitalio ni sawa sawa na Namungo, Vitalio ni sawa sawa na Simba, Vitalio ni sawa sawa na Azam.
Sawa na Simba.
Ni sawa na Simba kwa sababu Simba amekula goli 7, Vitalio amekula goli 10. Wana utofauti gani? Umeshanielewa? Hawana utofauti. Ndio maana nasema hivi, hapa tulipofikia sisi Yanga Africa Sport Club hatuna mpinzani. Mpinzani wetu sisi ni Magoma na mahakama, ndio mpinzani wa Yanga. Na Magoma na Yanga. Ndio maana nasema hivi, ukitaka kufunga Yanga, funga kwanza mdomo wako. Tunakoelekea tutafunga hata hadi shule. Ndio maana nakwambia nisikufiche, tunakoelekea Yanga tutakuja kufunga mpaka shule. Tuko vizuri, tuko safi, na hapa tulipofikia kwenye ligi kuu Tanzania bara hatuzungumzi vitu vidogo vidogo kama hivi kwenye Global TV. Kwenye Global TV tunazungumza habari za Champions League Afrika. Umeshanielewa? Hapa tulipofikia sisi ndugu zangu, na leo tumewaonyesha Aziz Ki ameanzia nje, Max Nzengeli nje, Dube nje, lakini umeona performance. Yani ndio maana tulishasema hivi, kikosi chetu sisi ambacho kinaanzia benchi kikienda pale Simba Sport Club kinachukua ubingwa. Na kuhakikishia kikosi chetu sisi first cha pili kwa Yanga kikienda Simba au Azam kinachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana nasema hivi, kwa namna jinsi tulivyo, tusipofika nusu finali au finali ya Champions League, ndugu zangu, mimi kwangu mimi itakuwa ni aibu. Hatuwezi kufika level za Simba. Simba ni underdog kwa Tanzania. Umeshanielewa? Ameshika na mimi ndio maana nilikwambia Simba ile nafasi ya tatu hajashika kwa bahati mbaya, ameshika kwa kustahili. Manake kwenye ngao ya jamii ameshika nafasi ya tatu. Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ameshika nafasi ya tatu. Na msimu huu kwa wakina Mkwala, ndio maana nisema hivi, mmemuuza Jobe SMG, mmeenda kumnunua Mkwala Kirungu. Mkwala ule ni Kirungu. Nisikufiche.
Sema ni striker refu kuliko goli.
Mpaka saa hizi kwenye mechi za kirafiki na ligi kuu Tanzania bara ana goli moja, na hilo goli moja alishinda dhidi ya madereva bodaboda wa Misri. Maana mpaka saa hizi hana goli hata moja. Dube ndio tunalinganisha hapo. Dube amekuja msimu huu mpaka saa hizi ana magoli 3 na assist 2, jumla magoli mangapi? 5. Ndio maana tunasema hivi, kwa the way Simba jinsi ilivyo, sisi Yanga Africa Sports Club tusipotangaza ubingwa Pasaka, narudia, sisi Yanga tusipotangaza ubingwa Pasaka, tusipotangaza ubingwa Pasaka, umesikia kaka? Nisikilize mimi huku Taita, mimi unazungumza na Taita.
Yanga tusipotangaza ubingwa Pasaka,
Pasaka.
mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi mawili. Hatuna sababu ya ubingwa huu kutangaza mwezi wa ligi kuu Tanzania bara, kutangaza mwezi wa 5. Unapokuwa na wachezaji kama hawa unaenda kutangaza ubingwa mwezi wa 5, kwangu mimi itakuwa kama ni aibu. Mwezi wa Pasaka nimeshakuahidi, Pasaka Yanga tunatangaza ubingwa kwa sababu tuko vizuri, tuko safi, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Tushasema hivi, Mama Samia.